Hii ni Ayo TV reporting live kutokea Dodoma Chamwino, mahali ambapo imezinduliwa ikulu mpya ambayo ujenzi wake ulianza toka awamu ya tano ambayo alikuwa akiongoza Rais John Pombe Magufuli. Pembeni yangu ni mtumishi wa Mungu ambaye pia na yeye ameshiriki leo katika uzinduzi wa leo. Kiongozi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za kwako?
Salama kabisa. Hongera kwa kushiriki kwenye tukio la kihistoria.
Nashukuru, ongea na wewe pia.
Tueleze namna ambavyo umeshuhudia leo na kile ambacho kimekufurahisha zaidi.
Ya kwanza, idadi ya watu ambao wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais ambao wamehudhuria mahali hapa, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo nchi imetoka katika jengo la kikoloni, ikulu ya kikoloni, na kuja katika jengo la kwake lenyewe, ikitegemea kodi za raia wake wenyewe, yani kodi za Watanzania. Jambo la kujivunia sana, na ni jambo ambalo tunapaswa kuipongeza serikali, kuanzia serikali ya awamu ya kwanza ambayo kimsingi ndio ilikuwa na maono haya, namaanisha chini ya utawala wa rais wetu wa kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere. Akatamani kufanya, lakini akafika mahali akufanya. Akaja rais wa pili ambaye ni Mzee Mwinyi, naye akatamani lakini hakufanya. Akaja rais wa tatu Mzee Mkapa, akaja wa nne, hatimaye wa tano Mzee Magufuli akaanzisha hii kazi vizuri, na leo Mama Samia awamu ya sita anazindua, anamalizia. Ni jambo la baraka sana sana la kujivunia kama taifa. Naam.
Sawa, umepata mwaliko kama kiongozi wa dini. Tunafahamu serikali pia imekuwa haiko karibu pia na nyinyi viongozi wa dini. Hata mara mwisho kauli ya rais juu ya kanisa lako kuendelea na shughuli zake, ni Mama Samia ndio aliongea. Kwenye hilo una lipi la kuongea?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Huyu ni mama ambaye ni mlezi kweli kweli, lakini ni mama ambaye niseme mimi napenda kumuita ni simba jike. Yaani ana roho ya uongozi, ya kulea, ya zaidi ya umama, na kiukweli kabisa moyo wake wa kuwakumbatia viongozi mbalimbali wa kidini, wa kisiasa. Tumeona hata namna ambavyo wapinzani wameweta karibu na yeye. Ni moyo ambao tutaupata wapi? Kwa hiyo tulivyopokea sisi taarifa za kufunguliwa huduma yetu kutoka kwake na kupitia wasaidizi wake kama waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni Hamadi, ilikuwa ni faraja kubwa kwetu sisi, kwa sababu sisi tuko maelfu ya watu Tanzania na nje ya Tanzania, na tulijisikia tuko nyumbani, tuko na rais anayethamini watu wake, anayelinda misingi ya kuabudu ya kikatiba katika nchi ya Tanzania. Tulifurahi sana, na ndio maana hata leo hii nilipopokea mwaliko kuja mahali hapa, ilikuwa rahisi mno kuacha huduma zangu, kuacha kuhudumia kanisa, nikasema nakwenda kuungana na mama ambaye ameonyesha moyo wa kutupenda sisi kama raia wake, tukashikiana naye katika swala zima la kuzindua ikulu mpya.
Tunafahamu ya kwamba una kanisa Dar es Salaam. Yeye kasema anahamia huku sasa, na huenda na wengine watahamia huku, hata na wengine ni waumini wako labda kitumishi huku kuna sehemu ambapo kanisa lako lipo, ama na wewe tukutegemea utakuja kufungua huku kanisa kwa ajili ya kutoa huduma ya Mungu, kwa sababu tayari kuna watumishi wengine watakuwa huku.
Ni mpango ambao tumekuwa nao, na kwa sababu nchi pasipo viongozi wa kidini wa kuiombea nchi, mambo yanaweza yakaenda ndivyo sivyo, kwa sababu pamoja na kwamba tuna viongozi imara, tuna serikali imara, watu wenye ufahamu, wenye weledi, lakini bado tunahitaji viongozi wa kidini ambao wanaweza wakaiombea nchi ili shetani na maadui wengine wasipate nafasi. Kwa hiyo mpango wa kufungua huduma yetu hapa Dodoma upo, na hivi ninavyozungumza kuna waumini wetu wengi sana Dodoma, na wanasubiri tu siku tufungue, na eneo tunalo hapa Dodoma. Kwa hiyo tuko tayari muda wote kuanza kazi ya Mungu Dodoma, tukisapoti kabisa juhudi za mama. Tuwe naye karibu, tumuombee zaidi.
Safi, tumalize neno moja kwa waumini wako na wananchi kiujumla.
Wito kwa waumini wangu na wananchi kwa ujumla, tushirikiane na serikali yetu, tumsapoti rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika maono alionayo juu ya taifa hili, na tulinde amani, tujenge mshikamano na umoja wa kitaifa, tuweze kufika kule ambako nchi inatakiwa kufika. Lakini tusimwache Mungu. Kila jambo tumtangulize Mungu, tutafanikiwa.
Amina, asante sana mtumishi.
Nashukuru sana.